Kuna mambo ambayo inabidi uyarejeshe baada ya kukata muunganiko mbaya uliokuwa nao na mazingira ambayo hukupaswa kuwepo na watu ambao walikuwa wenye nia ovu na wewe. Sasa unapotoka katika hayo mazingira na kuianza safari yako ya uponyaji, cha kwanza ni kukata ule muunganiko. Ukifanikiwa kuukata ule muunganiko, jambo la pili sasa ni kurejesha vitu vilivyopotea. Kwa hiyo kwa mazingira yoyote uliokuwepo ambayo yalikuwa yanafyonza nguvu zako, au labda ulikuwa katika mahusiano na narcissist au umekulia katika familia ya kinarcissistic, kuna vitu vingi ndani yako vimepotea, vimeibiwa. Sasa inatakiwa uvirejeshe vile vitu. Cha kwanza, utambulisho wako, a sense of identity. Utambulisho wako umepotea kwa sababu kama tangu unakuwa uko na mzazi au mlezi ambaye ni narcissist au mtu over controller au tu ni manipulator mpaka mpenzi, ina maana wale watu walikuwa na kulazimisha wewe kuwa wanavyotaka wao. Kwa hiyo kwa namna hiyo ukawa unapoteza utambulisho wako. Na cha ajabu sasa unakuta wao wamechukua ile sehemu ya utambulisho wako. Cha pili, unatakiwa irejeshe thamani yako. Thamani yako imepotea. Ile hali ya kuona umaana wako katika sayari dunia inakuwa imeshuka katika kiwango cha chini sana. Jambo la tatu, haki yako ya kuwa na utele, maisha ya utele, abundance life. Maisha ya utele ni haki yako, lakini hiyo haki imechukuliwa, imepotea kutokana na zile na ile mirija ambayo ilikuwa inavujisha nguvu zako. Na jambo la nne ni kurejesha vipawa, uwezo, talents, tunasema talents, abilities, hizo vipawa na uwezo, karama mbalimbali ambazo ulikuja nazo katika sayari dunia, lakini kupitia hayo mazingira na hao watu ukapoteza. Kwa hiyo ni wakati wa kuvirejesha vile. Jambo la tano ni kurejesha kibali chako ama kurejesha bahati njema. Si unaelewa? Kurejesha ile hali tunasema fortune ya kupata vile vitu vyema unavyovitaka kwa urahisi na wepesi, sio kwa mahangaiko, sio kwa mateso, sio kwa kusumbuka sana. Kingine pia, sauti yako, mamlaka yako ni kitu ambacho unatakiwa ukirejeshe. Yaani ulipokuja katika hii sayari dunia ulikuja na sauti yako, ulikuja na mamlaka yako. Lakini unavyokaa na watu wa namna hii, unavyokuwa kwenye mazingira ambayo yanaiba utambulisho wako, yanakufanya upoteze sauti yako. Unaanza kudhani kwamba kuongea kama hivi ndio sahihi, unatakiwa kuna mambo umelishwa, kuna imani fulani fulani umelishwa katika fikra yako kupitia watu au mifumo mingine. Kwa hiyo inakuwa imekufanya umepoteza sauti yako halisi na mamlaka yako halisi. Lakini kingine, furaha yako, your smile. Wengi mmekuwa watu wa minuno, unakunja sura muda wote, lakini kiuhalisia wewe ni mtu wa furaha, ni mtu wa tabasamu. Sasa ni wakati wa kurejesha, inabidi urejeshe lile tabasamu, ile furaha ya ndani. Lakini jambo jingine, inatakiwa urejeshe kusudi. Watu wa namna hii ambao hawakuwa upande wako na mazingira haya na mifumo ambayo haikuwa upande wako, ili kusogeza mbali sana kusudi lako. Kwa hiyo unavyoendelea na safari yako ya uponyaji, hakikisha unatamka kurejesha na unafanya mambo ya kurejesha lile kusudi lako. Na ukiendelea na safari yako vizuri, lile kusudi la kuwepo kwako litafunuliwa, utaelewa. Na moja wapo kusudi mama ni kuishi maisha ya furaha na uhuru. Kutoka katika furaha na uhuru ndio kile kitu kingine ambacho kwa kuwepo kwako kitawafaa zaidi watu wengine, kitadhihirika katika safari yako. Na vitu vingine vyote vitakaa kwenye nafasi baada ya wewe kuelekea katika hiyo njia ya lile kusudi lako. Kwa hiyo rejesha nguvu zako, rejesha utambulisho wako, rejesha nafasi yako. Kuwa huru na mwenye furaha ni haki yako ya kuzaliwa.